Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wabongo sio watu wastaarabu kabisa.
Sio watu wazuri.
Sio watu wazuri kabisa.
Mm.
Baada ya kuona kwamba Rayvanny yuko na Paula, so amekuja bwana kwa Fahyvanny kuanza kumsumbua.
Mm, kweli.
I say, yani watu bwana hawana ustaarabu.
Watu wana mambo.
Mwisho wa siku mtoto wa watu ajinyonge.
Mtoto watu wasivyo sana sana.
Mapenzi yanauma.
Eh?
Alafu ka Fahyvanny kanaonekana kalikuwa anampenda sana yule mwamba eti.
Mshikaji labda akilijiaminisha sana. Unajua pia anaweza kaka nampenda, lakini pia na kenyewe kana anajikubali kwamba da, unajua
Alafu kalivyokuwa kanamuona mwamba kazama.
kazama kwenye penzi sema ni huyu aweza akachomoa kwangu. Lakini kumbe Mnyakyusa naye anacheza na bata, anachana bata sema huyu hapana, lazima tu, hapana, mimi lazima nikupige chini. Mm?
Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Fahyvanny bwana yeye kupitia akaunti yake Instagram ameposti picha nyingi zikimuonesha anasherehekea hii siku ya Valentine.
Mm. Siku ya penda nao.
Sasa kuna picha moja ambayo ameposti na kusema kwamba happy Valentine to everyone. Happy Valentine to everyone. Alafu akaweka makopakopa pale ya kutosha. Huyu hapa akasema kwamba tulikubaliana kila mtu amposti mtu wake. Haya mambo ya everyone yanatoka wapi tena? Kwa sasa kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba hapana jamani, ukisema everyone utawagombanisha wengine. Watajua kila mmoja anatoka naye. Tumekubaliana kila mtu amposti na kumtagi mtu wake peke yake.
Hakuna cha everyone.
Mambo ya everyone yanatoka wapi sasa?
Kwa
Kwamba eti kila mmoja atajua kumbe hata mimi natoka na wewe, kumbe wewe utawagombanisha watu.
utagombanisha watu. Kwa hiyo inabidi aende specific kwamba anaenda kwa mtu fulani.
Kwa posti mtu specific.
Mm.
Kwa sasa kwamba wewe Fahyvanny acha kujifanya hujaona. Umemuona mumeo yuko na Paula.
Mm. Kwamba unajifanya kipofu.
Acha kujifanya hujui bwana.
Kinachoendelea.
Umemuona mumeo ametoka na Paula.
La, ana mambo. Mtoto
Wanataka kwamba zungumzia, usijifanye hujui.
swala hili. Mm. Kinachoendelea sasa hivi, trending story ni nani?
Huyu mwingine akaja akasema kwamba alipendwa sana akajiona keki, kaachwa vibaya huyu. Kwa sababu kwamba yule ni mzazi mwenzie, sie mumewe bwana. Kwa sababu kwamba ukipigwa pigika.
Ukichengwa tulia.
Mwingine sawa kwamba kabisa alikuwa anaojiwa, ukisikiliza huwezi amini. Kaja kuchukuliwa nafasi yake na kitoto cha mwaka 2000. Anasema yani mimi nilishindagwa kumuelewa alivyoanza kujikweza kwenye interview.
Mm.
Kwa maana ukimsikiliza kwenye interview zake leo hii huwezi amini amekuja kunyang'anywa na katoto ka mwaka 2000.
Kwamba na katoto mwaka 2000, si 2002 huko sina tatu.
Tena sio 2000. Mwaka 2002.
Mm. Hapo juzi tu hapo.
Kwa maana yake Rayvanny leo anaweza kalizwa na kale katoto.
Jamani. Mapema sana na kanampa last chance.
Katoto ka mwaka 2002 kanampa last chance.
Kanambia Rayvanny, this is the last chance. Endapo tarudia tutaonana wabaya. Mtoto 2000 wala kupiga vita.
Ambaye alizaliwa wewe ni kubwa, umeshaanza na harakati za muziki.
Kwa maana na ndevu zipo unaweza alafu anakupa last chance.
This is the last chance.
Ukizingua Ukizingua Rayvanny tutalaumiana.
Tutalaumiana.
Mtoto mdogo mimi hapana. Bora bora uwe single.
Bora hata mwaka 2000 na miaka 21.
2002 unanipa mimi nafasi ya mwisho.
2002. Right?
Hii ndio nafasi yako ya mwisho. Ukichezea tena. Jamani, mapenzi ni hatari.
Hapa anakuja na kusema kwamba yani wanaume hawataki ujinga. Yani mtu de, kwamba mtu hadi dini alibadilisha isee, wanaume pepo ataisikia tu.
Kutoka kwenye Uislamu na kuwa Mkristo.
Bwana.
Lakini mwisho wa siku mwamba amechomoa betri.
Haeleweki. Haeleweki.
Mpaka sasa tujui yani kwa wapi. Au na yeye angekuwa natamani angekuwa ni Zari Zeboseti.
Hivi nani mwingine aliyebadilisha dini alikuwa ni okay, Irene Uwoya kwa Dogo Janja.
Yeah. Naye alienda akawa Muislamu.
Kama Muislamu.
Na Asifa Ivani anatamani angekuwa hata sio Mtanzania, angekuwa hata Msauzi, kama angekuwa naye hata kama Zari Zebosedi hivi angetembea ili na yeye Rayvanny kumpata mtoto changamoto aombe msamaha. Lakini kwa sababu yuko tu hapo tenda Tanga hapo Rayvanny kiasi kusho anapiga Tanga anakuja kwa mtoto wake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba niache shoga yangu, yani Fahyvanny kapendeza na kishepu chake lakini hana bwana maskini. Kwa sasa kwamba mpe neno ex wa huyu dada alopoteza chombo kama hiki. Kwa sasa kwamba posti hata bro wako bwana inatosha. Kwa sasa kwamba umeonaje kapo mpya ya Rayvanny na Paula Kajala? Kwako Fahyma.
Watu wanamkera yani.
Kwa sasa kwamba nikajua nimeona mwenyewe haki kukosa bando la kuingia Insta Ni kosa la jinai ya kianani. Kwa sababu kwamba tena kukosa bando ni kosa ambalo adhabu yake ni kifungo cha miaka 3 au faini milioni 3 au vyote kwa pamoja.
Afu king sheria kwa sababu ya kukosa bando Tanzania hii.
Ni kukosa bando, kukosa bando.
Kweli watu tunasema tumeshafikia kipindi ambacho mtu akikosa bando kichwa kinachanganyikiwa kabisa. Ah, sina tembia yani leo, yani sina ishije sasa, yani siingii mtandaoni. Tumeshafikia huko. Tutafanyaje ndugu yangu? Ugonjwa.
Ugonjwa.
Inabidi tuishi kwa sababu ni burudani, ni sehemu ya maisha.
Sasa kwamba huyu mwingine anasema kwamba sijui kwa nini nacheka ila tu we dada hongera sana. Kwa sababu kwamba nasikia huku Rayvanny na Paula mambo ni bulbul. Kwa sababu kwamba katoto kadogo tu kamekupindua. Lakini kwenye mapenzi hamna udogo.
Kaka Paula. Kuna udogo, utaalamu, ujuzi na urembo.
Kwa sababu kwamba umeona, lakini nilichokiona mimi mai wangu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba love you Fahyma no matter what. Kwa sababu kwamba umeona Ray kamposti Paula, lakini kwa sababu kwamba thanks baby we love you so much. Kwa sababu kwamba umependeza sana my best. Kwa sababu kwamba nakupenda sana, haijalishi unapitia yapi, yatapita tu yote, maisha yataendelea mbele. Kwa sababu kwamba happy Valentine Day to you. To you too my beautiful lady. Kwa sababu kwamba dada umechina kweli yani. Dada umechina nipo kwamba dada umechina kweli yani. Umechina nipo naimba hapa jamani. Anasema nikikumbuka ulivyokuwa unajitapa mtoto wa Tanga. Hukujua watoto wazuri wanazaliwa kila siku. Mwanaume kwamba mwanaume ashadadiwi vile ulivyokuwa unamshadadia bwana.
Kama sisi watoto wa Tanga.
Naona leo ndo watu wameanza kumchana.
Unajua zile ni vibaya sana kujisifu katika maisha. Unajua sio unasikia wewe unaongea kwa sababu unajijua kama mimi niko hivi kweli. Ah, mimi na pesa. Hapo siku pesa kija kuisha sema wewe unajidai kwamba una hela wewe. Kula jeuri yako. Sasa Rayvanny alikuwa anasema watoto wa Tanga tuachwi. Kumbe watu walikuwa wanamsikilizia. Kwa watoto wa Tanga mwachwi. Watu kumbe watoto wa Tanga mwachwi. Sasa mkuja kuachwa sasa hivi ndo anasema nikikumbuka interview yako ulikuwa unajisifu. Na kuonea huruma. Lakini ndio hivyo bana, inatokea kwa mtu yeyote bana, mambo ya kuachana siku ya mapenzi yanatokea. Hata kama ni wewe, hata kama ni Mkorea wapi si China, mnaachana tu.
Kweli.
Wameacha kina Sara na uzungu wao, wakina Konde wako kina Kajala. Kwa hiyo ni kawaida sana mambo ya kufikia hatua na Mtu mzungu watu tunalilia kupata mzungu, lakini mwisho wa siku Harmonize kampiga chini mzungu.
Eti tu akina Sara na uzungu wao.
Jiulize sasa. Watu mimi ndoto zangu waga natamani nikipata mzungu hapa fresh. Kumbe wakina Harmonize wazungu na watu ni kawaida sana.
Wanapiga chini.
Wanawapiga chini. Ni hatari mno.
Bwana, weka komenti yako hapo chini nasi tutapita nayo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwa kupata update kwa wakati.